Huduma yake. Ukiambiwa mshauri abaki kule kule aendelee kucheza soka la nje au arudi nyumbani, na kipi cha kumwambia?
Mimi nadhani
Ni kukabidhi zawadi kwa washindi, lakini pia
kwa maoni yangu mimi ningependa baki kule kule kwa sababu unajua mpira wa Tanzania una mambo mengi.
mikono ya hongera kwa timu ambazo
Kwa sababu wakati alipokuwa Fountain tulipitia misukosuko mingi.
Wachezaji wa Kili Wonders tunaomba hapa kwenye jukwaa hili.
Kwa sababu inafikia wakati kwamba mtu hajaumia uwanjani lakini anakuambia naumwa na goti, nafanya hivi.
Kili Wonders hapa tupite kwenye jukwaa kuu tuweze kusalimiana na viongozi,
Lakini tunamshukuru Mungu baada ya kwenda Wydad hilo tatizo mpaka sasa hivi hakuna hilo.
kisha ratiba nyingine ziweze kuendelea.
Kwa shida ilikuwa nini akiwa huko?
Inaelekea kwamba mimi nadhani mpira wa Tanzania unajulikana kwamba watu wanapenda kupiga na misumari.
Hiyo Fountain. Alikuwa anapigwa misumari.
Apigwe misumari kwa sababu haiwezekani kwamba mtu anaumwa bila hajaumia.
Wachezaji wa Kili Wonders, tunaomba mrahisishe shughuli hii jambo liweze kuisha mapema.
Sasa kwa hiyo kwa sababu hilo ndio, kwa sababu mimi ni Mtanzania na umri mkubwa, najua kwamba Tanzania kuna matatizo kwamba watu wachezaji kwa wachezaji kwanza wapendani.
Wakiongozwa na Lawrence Kinabo, sogeni na kusalimiana na viongozi ambao wameweza kubariki shughuli hii kubwa iliyofanyika siku hii ya leo.
Lakini nimekaa naye nikazungumza, akaniambia Wydad inaishi kama ndugu, tunaishi kama familia. Kwa hiyo mimi nadhani kwa ridhaa yangu mimi na maoni yangu, namuomba Mungu abakie Wydad. Kama kuna uwezekano apate ofa nyingine aende nchi nyingine, sio kurudi Tanzania.
Lakini sio kurudi Tanzania. Sawa. Kwa sasa hivi mpira wa Tanzania umekuwa, maslahi ni makubwa, wachezaji wanapata pesa nyingi kwa hapa nyumbani.
Baada ya wachezaji wa Kili Wonders, wachezaji wa Kili Icons na nyinyi
Ukisikia mtu ambaye anasema kule ukicheza Wydad, ukicheza Tanzania kuna uwezekano wa kupata kiwango hicho hicho cha pesa.
wanaye utaratibu wa kuweza kupita hapa kisha muweze kukabidhiwa kikombe ambacho mmeweza kushinda siku ya leo.
Hii haikushawishi labda huenda akaa nyumbani na akafanikiwa?
Mimi nadhani kwamba